Hizi za kweli ambazo tukizipata tunakuletea kama zilivyo. Basi nadhani tunakumbuka vizuri ule mkasa wa mama yetu ambaye aliweza kufanya ndoa na kijana mdogo, na ule mkasa bwana umefika parefu kidogo na mambo yamekuwa ni tofauti kidogo. Sasa tumeweza kuja hapa ili mama aweze kulielaborate yeye mwenyewe. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Mama, leo naona kinyonge mpaka shikamoo yangu umeipokea kwa mara ya kwanza, na mimi pia najisikia binadamu. Nafurahi sana kuweza kusikia hivyo.
Sawa, kwa sababu unaing'ang'ania sana ndio maana naitikia walau kwa kinyonge.
Okay, sawa mama, vipi leo tunakuona uko katika hali ya kinyonge, kuna shida gani haswa ambayo inakusumbua hapa?
Shida ipo ila walau sio kubwa kivile. Ehe, shida ipo.
Na.
Shida yenyewe ni kwamba ndugu wa mume wangu. Ehe, sielewi wamekaa wapi na lini na vile.
Ndio.
Yaani inaonyesha kabisa hawataki wale wakwe zangu mimi, yani mtoto wao waishi na mume wao. Yaani hawapo tayari kabisa kabisa.
Okay, sawa sawa.
Inasemekana walishakaa vikao vyao huko vya majungu, wakadiscuss mambo mengi. Naona siku ya siku mjomba wa mume wangu akanijia hapa moja kwa moja.
Ndio.
Alikuwa mjomba wa mume wangu na mtoto wake nafikiri na nani yao sijui mmoja. Umeona? Kwa hiyo akafika hapa mjomba, nikamwambia mjomba karibu, mimi nikamsalimia kama kawaida, nikamkaribisha, kumkaribisha, oh sisi tumekuja we mama, sisi bwana ndugu wa huyu bwana Idi. Yaani moja kwa moja hatuna discussion na wewe, tunaomba uachane na mtoto wetu.
Na.
Ehe, tumeshakaa kikao, tunaomba uachane na mtoto wetu. Nikamwambia sasa mbona mnazungumza hayo, mimi siyaelewi kwa sababu gani? Ah, ndio hivyo tumeshaamua sisi, huwezi ukakaa na wewe na mtoto wetu, mtoto bado mdogo, wewe una mtu mzima karibia unataka kupokea wajukuu huko. Sio sababu jamani. Sio sababu.
Na.
Umenielewa? Na mama yake pia mzazi akanifuata siku hiyo, akaja akanikoromea koromea hapa. Mimi namheshimu kama mamangu mkwe, namheshimu kama mzaa chema.
Na. Sawa sawa.
Lakini hicho kitu wanachokifanya, yani nasema hawatafanikiwa.
Na.
Naomba tu waelewe hicho kitu, hawatafanikiwa. Kama walishindwa kipindi cha kiangazi, masika hivi hawataweza.
Hawataweza.
Yes.
Kwa ni kusema kwamba wewe umekomaa, huwezi kusikia, na kamati hiyo ya wazee ambayo imekuja kwako kuweza kuzungumza, huwezi kusikia chochote.
Siwezi kusikia kwa sababu tushaelewana. Na sio mimi tu, hata kijana mwenyewe ameshaelewa na mimi mwenyewe nimeshaelewa. Kwa hiyo ndio hivyo, wakae watulie wazazi, wajue kitu gani Mwenyezi Mungu amekipanga. Kama nimeanza kufa mimi, tushirikiane wanizike. Kama ameanza mume wangu basi hivyo. Ehe, alafu bado nina malengo mazuri sana kwao. Wanakosa mambo mengi ya faida. Hawawezi kujua mimi nina asset gani, labda mimi na familia yangu au mimi binafsi nina asset gani. Pengine wangekaa watulie, mimi ningewapa vitu vikubwa sana vya kumbukumbu.
Okay, sawa. Pengine ungekaa watulie, unatuambia ungewapa vitu vikubwa sana vya kumbukumbu, na kuna asset mbalimbali ambazo pengine ungewapa.
Yeah.
Ndio maana mara ya kwanza mama nilikwambia pengine yule kijana alikuja kwa sababu ya zile asset ambazo tayari ulikuwa umekwisha kuinvest. Amefuata asset, hajafuata upendo wa dhati. Hujawahi kulichunguza hilo ukadhani lina ukweli hapo?
Hicho kitu hakuna.
Kwa nini?
Hakuna. Kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa hata nijamuonyesha kama mimi nina asset. Ehe, kaangalia tu muonekano wangu.
Yes.
Ehe, akaanza kujibebisha bebisha pale. Kiukweli huyu kijana kuanzia mwanzo alikuwa hajawahi kuniamkia hata siku moja, kuanzia aanze kunijua mimi.
Yes.
Hajawahi kuniamkia. Ehe, na ndio nilikuwa namshangaa hivyo. Ehe, nikasema labda mimi labda najirahisi rahisi, labda najivunjia heshima. Hapana. Nilikuwa nina heshima zangu zimesimama, yaani zipo kwenye mstari.
Okay, sawa.
Yeah. Hivyo mtangazaji.
Hivi huoni mpaka jumuiya ya wazee inapokaa na kuja kwako, huoni kama kuna kitu umekosea na wazee wenzio wameona kama kimekosewa, ukaona kuna namna ya kuweza kujirekebisha hapo?
Siwezi kujirekebisha kwa sababu kulazimisha moyo siwezi. Najitahidi sana kulazimisha moyo, labda watu labda wana magumzo nini na nini, lakini ndio siwezi na wala haitatokea kubadilisha moyo, haitatokea.
Haitatokea.
Naomba tu akae mjomba, akae na huyo mama mkwe pia akae, aelewe mimi mkwe wake. Ehe, yani aniache.
Okay.
Aniache.
Sawa. Unasema unaomba tu hawa waweze kukaa waangalie namna ya kuweza kukuacha, kwamba wakiendelea na wewe unaona kama kuna kitu fulani ambacho wanakikosea hapo.
Wanakosea, mapenzi ya watu mtayaingiliaje?
Wakati mimi na mtoto wao, mimi na ndugu yao tumependana na tumeelewana. Yaani waniache jamani.
Okay, sawa. Mbali na hivyo lakini jamii pia inayokuzunguka, ukiachana na wale wazee pamoja na ndugu, jamii inayokuzunguka iko against na hicho kitu. Na hata wale ndugu ambao wanatoka upande mwingine, upande wako wewe, wako against na hicho kitu. Hauoni kama kuna kosa hapo?
Tena jamii ndio wasiseme kabisa, wafunge mikompasi yao.
Kwa nini wafunge?
Yaani wafunge kwa sababu sio wa kwanza mimi na wala sio wa mwisho mimi.
Walishakuwepo wengine.
Ehe, walishakuwepo wengine. Alafu bado tena watu wengine wanafanya kwa faragha. Mimi kwa sababu nimekuwepo hivi wazi na ndio maana naonekana kama uchulo, sio uchulo. Na yani naomba jamii, naomba iniache. Ehe, na ndugu ambao bado ndugu wa kwangu mimi ambao bado hawajaafiki hichi kitu, hebu kweni kwenye mstari. Mimi ndio mwenye maamuzi ya mwisho, mimi ndio mahakama, mimi mwenyewe halmashauri kuu yangu ya ubongo imeniambia hiki sitatengua. Naomba muelewe hivyo.
Halmashauri yako ndio imekwambia hivyo na hauwezi kutengua na watu wakuelewe hivyo.
Siwezi kutengua hata siku moja. Labda nitengue, labda mimi mwenyewe nafsi yangu nimesema sasa kijana basi natosha. Basi. Lakini sio nimsikilize mtu. Siwezi kumsikiliza mtu, never.
Okay. Unasema mpaka mwenyewe uamue kwamba sasa inatosha, siwezi kuendelea tena basi. Kwa kumbe kuna uwezekano wa wewe kuweza kuacha tu, yani ile umeamua tu unaacha kwamba hapa inatosha.
Sikuwa magomvi.
Na magomvi.
Inaweza likatokea gomvi moja kubwa, yani linaweza nafsi yangu ikaghadhabika, nikasema ah, kumbe huyu kijana naye kumbe ni mjinga kiasi hiki. Ehe, basi hapo naweza roho yangu ikichafuka, basi naambia bwana yeye tuachane.
Sasa hawa ni watoto na unawafahamu vizuri tabia za watoto zilivyo.
Nafahamu.
Na bora angekuwa ni mtoto yule kwamba bado analelewa, ni kijana ambaye yupo katika stage fulani ambayo ni mbaya, sio nzuri kiuhalisia. Hauoni kama kuna jambo ambalo unalitengeneza, kuna bomu unaliandaa kwa ajili ya baadaye?
Hamna cha bomu lolote, liwe bomu la sijui RPG, sijui nuclear, sijui nini, hakuna cha bomu lolote. Naomba na wewe mtangazaji pia umezidi sana kunidadisi. Naona kuna jambo unalitaka kwangu, naomba uniache mimi na kijana wangu.
Unasema ukijenga nyumba nzuri ni lazima ukumbuke kuweka mtungi wa gesi ndani, ni kama moto ukiwaka basi uweze kuzima.
Yeah.
Vipi wewe umejipangaje kama moto ukiwaka kwa huyu kijana?
Hiyo siri yangu siwezi kusema mbele ya watu hivi wamenizunguka. Ni siri yangu mwenyewe, najua hapa nimejitengenezea hiki, hapa likilipuka hapa mimi najua nakimbilia wapi kuchukua silaha yangu na kusolve kitu.
Kwa hiyo hapo unatukataa kabisa, huwezi kutuambia.
Siwezi kusema. Labda kama itabidi mbeleni.
Okay, vipi? Vijana wengi wanakuwa na tabia ya kidokozi dokozi, kuchukua hela, kwenda kubeti, vitu kama hivyo. Mumeo hajafanya hivyo?
Yaani huyu kwanza nataka naomba mfahamu. Kisha kuwa sasa na yeye mtu mzima. Kwa sababu kishaishi na mimi miaka kadhaa hii, na yeye akili zake zishakuwa za kiutu uzima. Habeti na hela hadokoi, anachukua.
Ana dokoi anachukua.
Anachukua.
Hiyo nafasi
Kwa sababu draw yangu sifungi. Ehe, akitaka shilingi 15,000, 20, 30 Anafungua draw, nikirudi ananiambia mama, nimechukua kiasi fulani, nimeenda kununua hiki na kinaonekana pale.
Anachukua. Ndio maana nilikwambia mwanzo, huenda labda kuna vile vya harufu bwana vya pesa vile ndio vimemvuta. Ujue harufu ua lenye harufu nzuri ndio linamvuta nyuki eh. Si unajua kitu kama hicho mama?
Naelewa,
Ndio maana nilikwambia huenda labda ile tabia ya kuachacha wazi draw, pengine kijana akaingia nini design kama hivyo anafanya, alafu akishachukua basi anakwenda kwa ajili ya kuweza kupumzisha nafsi sehemu nyingine. Hujalifikiria hilo?
Yaani hiyo draw sio, yani sio chanzo ni mimi tu. Yeah. Chanzo na yeye mwenyewe. Anatafuta, akipata, mama leo nimepata shilingi 100,000 hii hapa.
Hii hapa.
Mimi ndio mtunzaji. Umenielewa?
Yes.
Mimi ndio mtunzaji naweka. Na mimi nimepata naweka. Hivyo, yani hivyo. Sawa mimi nina vijisenti labda kidogo, lakini sio kishawishi cha yeye avutike, hapana, nafsi yake tu imekubaliana na mimi.
Kwa hiyo kumbe swala la upendo bwana tusilifananishe na vitu vingine, libaki kama lilivyokuwa limebaki hapa.
Kabisa, yani libaki liwe pending. Yaani wala usije tukafananisha na kitu kingine cha aina yeyote.
Okay, sawa. Na nimekuuliza mambo mengi sana kuhusiana na watu wamesema nini. Hao ni ndugu, jamaa na marafiki wanayokuzunguka. Lakini vile vile bwana, kama unavyojua bwana, sisi tunakuja hapa kukuhoji na kuwasogezea watu.
Tuna ushauri mbalimbali kutoka kwa watazamaji wetu mbalimbali. Tunaweza tukakusomea labda ukausikiliza.
Ushauri? Nisomee ushauri?
Maoni, Maoni ambao wanayatoa.
Haya, na nisomeeni.
Okay, kuna huyu wa kwanza anaitwa Fatma Shaban, yeye anasema congratulations kwa hiki ambacho unakifanya. Jipigie makofi mama.
Ah, kwanza congratulations sijui hiyo maana yake.
Hongera.
Hongera. Okay.
Huyu anatoka Kenya pale, lakini kuna huyu mwingine anaitwa Halima Rajabu, anatokea Mombasa pia. Yeye anasema liko vizuri, lakini ameishia hivyo, lakini tu.
Lakini nini?
Ndio hapo nadhani lakini nini hiyo?
Mwambie amalizie lakini nini?
Okay, bila shaka hapo Halima ameweza kutusikia na kuuliza lakini nini?
Yeah. Anaweka question mark hapo.
Kuna mwingine huyu anaitwa John Jumanne, huyu anatokea Shinyanga kule, Msukuma huyu.
Atakuwa Msukuma.
Yeah, anasema bwana, haiwezekani mama, unatuharibia mtoto. Unamwambiaje? Hebu mpe jibu.
Mwambie ndio ishawezekana.
Basi.
Pengine hata na yeye alishaenda kwa huko alishakuwa hivyo, kwa hiyo aniache.
Okay, kuna huyu mwingine anaitwa Hilali Samson. Hilali Samson anasema bwana, mapenzi hachagui umri, hachagui rangi, hachagui kabila, acha waende. Na wapa hongera sana kwa hiki ambacho wamekifanya. Unajisikiaje kwa ushauri huo?
Yaani kilo zi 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 zi.
Kinapoa.
Yaani kimepoa huyo binadamu kati ya binadamu.
Okay, kuna ushauri mwingi zaidi, hatuwezi kuendelea kusoma, lakini uko mwingi sana sana kwa hiki ambacho tumeweza kukifanya. Na mimi kama mwandishi ambaye nimekuja kukuhoji, mimi bwana naungana na huyu ambaye ametoka kucomment hapa. Mr.
Unaunganaje?
Hilali kwamba upendo hauchagui rangi, hauchagui umri, hauchagui chochote.
Ehe. Yes. Yeah.
Utakapoamua kuwekeza moyo wako, wekeza ili mradi pako salama tu.
Basi.
Hivyo unasemaje bwana?
Yaani hapo na mimi kiroho safi, hamna shida, tuko pamoja.
Okay, neno moja kwa mashabiki, neno moja kwa watu ambao wanakufuatilia, neno moja kwa watu ambao wametoa comment, haijalishi ni comment mbaya au nzuri.
Waliotoa comment mbaya,
Yes, na nzuri pia.
saluti kwao. Waliotoa nzuri pia, saluti kwao.
Okay.
Ehe, nasema jamani, naomba tu yani neno la mwisho yani. Ehe, neno la mwisho. Hebu niacheni mimi, hamwezi jua.
Okay.
Ehe, yani hivyo. Naogopa hata kuongea sana, labda naweza nikaongea maneno makali sana. Si ndio eh?
Ndio.
Ehe. Labda kama unaona yani ni mbaya sana, wewe kama upo mtu mzima mwenzangu, yani unanisikiliza, hebu jaribu kuja kwa njia yeyote.
Okay, sawa sawa.
Ehe, kwa njia yeyote, hata kwa mawasiliano au onana na mtangazaji wangu hapa, mwambie bwana mama, unalolifanya mimi silipendi, basi naomba nikuoe mimi.
Sawa sawa bwana, nadhani tumepata kumsikia mama yetu ambapo ameweza kuzungumza. Ni jambo moja zuri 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 sana. Nachoweza kukwambia sasa hivi basi ni kuage. Endelea kuwa pamoja nasi. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu, bofya button nyekundu hapo chini upate.